Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni vijana wa Jeshi la Akiba waliokuwa wakipata mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba kata ya Kimokoa hapa tulipo, kwa maana Orendeke katika tarafa yetu ya Longido. Idadi tulioanza nayo wakati tunaanza mafunzo walikuwa ni vijana 160. Kutokana na sababu mbalimbali ambazo watu wameshazielezea, wengine walikuwa wanahamasisha, basi idadi yetu ikashuka mpaka hapa unavyotuona wahitimu wako 103. Lakini jambo la kushukuru kwenye hii idadi tuna vijana wa kike 17. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa kimsingi wamepata masomo yote ya kijeshi ambayo silabi ya Jeshi la Akiba imeelekeza. Lakini pamoja na masomo haya ya kijeshi, ndugu zangu wa kamati ya usalama ya wilaya wote, kila mtu kwa nafasi yake alipita akafundisha masomo husika kulingana na idara ya kwake. Na washukuru sana kamati ya usalama ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, masomo haya nimesema wahitimu wameyapata na wapo sasa na utayari wa kutosha wa kulitumikia taifa letu kwa weledi wa hali ya juu. Na niwaombe sasa hivi nawaomba, lakini wanajua taratibu, tumeshawafundisha. Kwa sasa tunawaomba wakalitumikie sasa taifa lao kwa uzalendo kama walivyo hapa na kama walivyojifunza, na asipatikane hata mwanafunzi mmoja mhitimu wa leo akapatikana kwenye matukio ambayo sio ya kizalendo.
Kwanza nianze kwa kumpongeza wakufunzi wote, lakini mshauri wa mgambo pamoja na wakufunzi kwa kazi kubwa walioifanya kwa muda wote wa miezi 5. Wote tumeona gwaride nzuri, lakini mafunzo, lakini karate ambazo zimeonyeshwa hapa na mbinu mbalimbali za kupambana na maadui. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamewafundisha vijana hawa, lakini wameandaa shughuli hii. Hongereni sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza kamati ya ulinzi na usalama, na wenyewe wameshiriki kwa kiasi kikubwa, kila mmojawapo kwa kutoa mafunzo kwa vijana hawa ambao leo tumeona wameiva vizuri na wamehitimu. Hongereni sana. Lakini niwapongeze sana viongozi wa eneo hili na wananchi wote kwa ushirikiano waliouonyesha, ambapo vijana hawa wameweza kuwatunza kwa muda wote wa miezi 5 mpaka leo wameweza kuhitimu na wote tumeona wameiva vizuri. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza sana vijana hawa kwa kumaliza mafunzo yao salama, na tumeona leo walianza vijana 160 lakini wamemaliza wakiwa 103. Kwa hiyo mafunzo haya wote tumeshuhudia kwamba sio ya mchezo mchezo. Kuna wengine lazima wapungue na wamepungua. Hawa leo tunawaona hapa ndio wamemaliza na wameweza na wameiva vizuri. Hongereni sana. Ndugu zangu, niseme tu kwamba leo wote hapa mlio mbele yetu mmehitimu, kwa maana hiyo mmekuwa askari. Sasa askari yoyote tunamtegemea awe ni mzalendo kwa nchi yetu. Uzalendo ndani yake kuna utii wa kufata maelekezo. Tunategemea nyinyi mtakuwa watii wa kufata maelekezo mnayopewa na Na viongozi wenu. Lakini hata kiapo chenu tumesikia mkiapa kuwa waaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu, lakini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli sio kweli? Tunaamini baada ya kumaliza mafunzo haya sasa mtakwenda kuendeleza uzalendo huo ambao mmeapa, lakini wote tumeona mmeuonyesha hapa.
Tutoe shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa Jeshi la Akiba, wakufunzi wetu wakiongozwa na Meja Suleiman Mwaila. Wamefanya kazi kubwa sana. Meja, tunakushukuru sana wewe pamoja na wakufunzi wako wote. Mlijitoa, mlitenga muda wenu kwa ajili ya kuwapa elimu vijana wetu hawa ambao leo wanakwenda kumaliza mafunzo haya. Lakini la tatu, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa vijana wetu hawa. Wamefanya kazi, wamekuwa na nidhamu, wameonyesha uweledi, wameonyesha uzalendo. Kama ulivyosikia katika taarifa, walikuwa zaidi ya hawa, lakini hawa ndio ambao walionyesha nidhamu, walionyesha uchapakazi, walionyesha uzalendo. Tunawapongezeni sana, na imani yetu sisi kama serikali ni kubwa sana kwenu. Tunaamini mtakwenda kuwa msaada mkubwa sana katika wilaya yetu na mtakwenda kuwa msaada mkubwa kwenye tarafa yetu ya Longido kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani na usalama katika tarafa yetu inakuwa kubwa kabisa.